Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Abby Chams pamoja na Harmonize wanaonekana kuwa karibu. Ukaribu wao unazidi kuleta maswali mengi miongoni mwa au sio mwa mashabiki, ambapo inaelezwa kwamba Abby Chams pamoja na Harmonize wako katika mahusiano japo ni low key, hawataki wengi waweze kujua. Sasa kupitia posti ambayo ameweza kuiposti Abby Chams mwenyewe tunaona kiukweli, unajua mchezo wa golf ni mchezo ambao kiukweli unahitaji uiname kidogo na pia uweze kupiga mpira kwa usahihi kabisa. Kuna position zao ambazo kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike unaona kabisa kwamba kuna kitu kinachoendelea. Sasa kwa upande wa Abby Chams akaandika "Evening well spent with my best friend Harmonize vibing to the biggest song in East Africa #MeToo." Hapa anasema kwamba jioni ameweza kuspendi yani ameweza kutumia muda wake vizuri na rafiki yake kipenzi Harmonize. Kwa hiyo walikuwa na vibe nyimbo yao ya Me Too. Sasa video hii inaonekana kuleta gumzo ambapo inaonekana hakuna cha vibe wala nini, bali kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa mmoja akasema watu wa Facebook ndo wanaweza jua hawa ni wapenzi, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba energy is energy, best friend, ngoja tuone mwisho wa hii movie inayoitwa Best Friend. Manake Abby Chams kumuita best friend, watu wameonekana kushtuka. Mwingine akaja hapa akasema me too, Mungu awape maisha marefu. Mwingine akaandika hii haijakaa sawa, sio best friend bwana, msitudanganye. Manake huyu shabiki ni miongoni mwa washabiki ambao wanasema kwamba wasidanganywe kama watoto wadogo. Ukiachilia mbali na hivyo, nimesema Harmonize naona alitaka kubambia vizuri ipasavyo. Mmoja akasema bombo clat the hit, mwingine akasema me too, bibi ya shembana nyashi ndo mtihani. Mwingine sema ndio Mange anasema hamo ajala hapa hapo, amna cha best friend, msitufanye watoto wadogo. Konde hongera, Mungu akuangazie mdumu milele. I swear these people are low key in relationship. Kwamba low key manake wako chini ya cap, yani mahusiano yao yako katika low key, yani sio open relationship. Mwingine mtupishi tunadili na Manara na Zai kwa sasa. Mwingine akasema kwamba bombo clat. Mwingine akasema kwamba ila Rajabu. Mmoja akaandika hii hapana, mnatudanganya. Akisema mnatudanganya noma la mama mvivu kuinama. Mwingine sasa hivi ni mabesti. Mwingine sema lovely, swala la muda. Kwamba ni swala la muda, tutakuja kujua. Dondosha maoni yako kisha subscribe.